Pamoja na huo uoga, wanawake pia kweli hatupendani. Unaweza kukuta kwenye kundi la wanaume mwanamke yuko na wanawake ndio wapiga kura, lakini wanawake hatupeani kura. Kwa hiyo hii pia inaleta chachu kubwa sana kufanya wanawake kuvunjika moyo, wanawake kurudi nyuma, wanawake kutokujiamini. Anaona kwamba hata nikienda pale ni kwamba napoteza muda, yaani sitaweza kupewa kura na wanawake wenzangu. Hapo hapo kabla ya yote, kwanza tunaanza kubezana, tunaanza kuchukiana, tunatengenezeana majungi mpaka inafikia mahala yule mwanamke anakata tamaa, moyo unakufa ganzi, anaona kwamba sina sababu ya kusimama. Lakini tukirudi kwenye masuala mazima pia ya mila, kama alivyozungumza mwenzetu kuhusiana na hizi mila kandamizi, bado hata mifumo dume inaturudisha nyuma sisi wanawake. Ninapozungumzia mifumo dume, ukiangalia katika baadhi ya makabila leo wanawake hawaruhusiwi kushiriki hata katika mikutano ya kijamii. Wanawake wamekuwa wa nyuma, wanaume ndio wanaotangulia mbele. Ukienda kwenye mikutano mingi, kwa mfano kama maeneo ya Njoro, Kiperesa, wanawake huwa hawashiriki kwenye mikutano. Wanaoshiriki zaidi ni wanaume. Kwa hiyo hata ile fursa mwanamke pia kujitokeza kuona ana umuhimu na yeye kushiriki kama mwanamke kwake inakuwa ni tatizo. Kwa nini? Mfumo kandamizi, aidha mila na hata dini, naweza nikazungumza namna hiyo kwamba haimruhusu yeye kwenda kukaa katika makundi ya wanaume kuzungumza, haimruhusu kujisogeza katika makundi ya watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vinarudisha sana kumfanya mwanaume kujiona, mwanamke kwamba kujiona yeye ni mnyonge, hana haki katika jamii, hana maamuzi katika jamii, hawezi kugombea uongozi. Lakini tunawashauri wakati ndio huu sasa. Nafikiri tulishazungumzia huko zile 50-50. Sasa ni wakati wake kwamba wanawake tujitokeze. Na si kujitokeza tu labda kwenye nafasi ya ubunge, udiwani, tuanzie ngazi za chini. Kule chini tukianza kwenye mwenyekiti wa kitongoji, tukirudi kwenye wenyeviti wa vijiji, tukirudi kwenye serikali kuu, mashuleni, kwenye mabaraza, tujichanganye hata huku kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Kuna watu wanatafuta wanawake viongozi, kwa sababu sifa mojawapo ya kuwa kiongozi ni wewe kujitokeza. Lakini ile maisha ya kukaa tu kwamba unakaa kwamba basi tu mimi ni mama wa nyumbani, wewe ni mnyonge, una raha kila saa, umejinamiza tu, unajiuliza kwa nini wenzangu wanaenda mbele. Wanakwenda mbele kwa sababu kwanza wanajitoa, pili wanajituma. Kwa hiyo ile mifumo kandamizi kwa sasa kweli ipo, bado inaendelea katika baadhi ya jamii ipo, lakini na we mama usikubali. Sasa hivi kuna kauli tunasema wanawake tunaweza bila kuwezeshwa. Kwa hiyo mimi nawasihi wanawake wenzangu, yaani kikubwa tujaribu kusimama, tujaribu kutoka, tujaribu kugombea nafasi mbalimbali na hata kutetea masuala ya ukatili yanayofanyika mitaani. Sasa hivi kumekuwa na masuala magumu sana tunayofanyiwa wanawake. Kuna wanawake wanapigwa, lakini sisi wanawake tunanyamazia. Kuna wake wanafanyiwa ukatili, lakini sisi wanawake tunanyamazia na tunayaona. Kuna vitendo vingi vinafanyika vya athari kubwa kwa wanawake, lakini kina nani wanatakiwa kusema? Ni sisi wanawake. Ni wapi tutakapokwenda kuzungumzia kama sisi wenyewe kwa wenyewe hatuonyeshi ushirikiano? Unakuta jirani yako anafanyiwa vitendo vibaya vya ukatili, lakini unasema nitakwenda kusemea wapi? Unaogopa. Sasa hivi tuna dawati la jinsia pale polisi, liko free masaa yote. Tunatakiwa twende tukaelezee vitendo vyote vya ukatili wanaofanyiwa wanawake. Tusinyamaze, tusikae kimya. Sasa hivi ni utandawazi jamani. Ukienda pale kuna ofisi za ustawi wa jamii, kuna mashirika haya yasiyo ya kiserikali kama KINAP wapo, wana vitengo mbalimbali. Tuna vituo vyetu vya msaada wa kisheria, tupo, tutawasaidia kwa kuwaongoza mahala pa kwenda. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, tunaomba wanawake wasinyamaze kwenye vitendo vya ukatili. Sasa hivi ukiangalia mimba za utotoni zimekuwa ndio tishio. Kina nani wanaofanya hayo? Leo matusi yote yanaelekea kwa sisi kina mama. Kwa nini? Mama ndo kasababisha, lakini sio mama. Ni tunasema ni utandawazi ulioko kwa sasa. Lakini mambo mengi yanamwelemea nani? Mama. Sasa kina mama tujitoe, kina mama tujitokeze, tufanye mambo ya msingi yatakayosaidia jamii, yatakayosaidia vizazi vyetu. Changamoto ni nyingi sana kwa kina mama. Leo ukienda kuna wakina mama wanakatazwa hata kushiriki katika mifumo ya vikoba, ujasiriamali, kufanya biashara. Wako wakina mama ambao wako pembeni, lakini ni nini? Ni mifumo dume. Kwa hiyo sisi kina mama tunatakiwa tuchangamke, tunatakiwa tuseme. Leo ukiangalia kwenye mifumo hiyo tunayoizungumzia uongozi, bado tuko chini sana Tanzania, hasa Kiteto, bado kina mama hatujakuwa rasmi. Sasa tuamke na tuwe rasmi. Asante.